Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aya ya leo sehemu ya 9. Aya ya leo tunachukua tena katika Surat Yusuf, na aya yetu itakuwa ni aya ya 86. Aya 86 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Aya ya 86 inasema, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Aya hii anayesema maneno haya ni Yaqub alayhi salam. Kwa masikitiko yake alikuwa mengi, alikuwa anamsikitikia Mola wake huku akisema, qala, alisema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala bathi na huzni. Bath wamefasiri sikitiko na huzn huzuni, sikitiko langu na huzuni langu. Walosema bathi bimaana alham, mazonge. Wengine wakasema huzn ikiwa kubwa zaidi, wamesema bathi adhim alhuzn. Halafu inafika hadi kwamba mtu hawezi kusubiri kukaa nayo, anataka kuyatoa, kuzungumza na watu, alau labda huenda akapata hal solution kwa watu. Lakini masikitiko haya yote, kigogo cha subra alikuwa nayo huyu bwana ni kama mitume wengine, Ayub na Yaqub pia yamemfika kwa wanawe. Iko Ayub kwa wanawe na mali yake na watoto na siha yake, huyu Yaqub ni watoto wake na kadhalika siha yake mpaka kuwa kipofu. Qala, amesema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi napeleka shakwa yangu, masikitiko yangu na huzuni zangu zote kwa Allah. Maneno mawili yametumika kuonesha namna gani ile huzuni ilivyokuwa kubwa katika moyo wake. Lakini sasa nasema ashku ila Allah, hii huzuni yangu na bathi yangu, ashku ila Allah. Innama, hakika mimi, ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninajua kutoka kwa Allah msiyojua nyinyi. Maneno haya anaambia wanawe. Huzuni gani aliyokuwa nayo na masikitiko gani makubwa, mazonge aliyokuwa nayo, kwamba watoto wake wawili wote hawapo mikononi mwake. Watoto wa mke mwingine mbali, hawa ndugu pamoja wa mama mmoja, hawa wamekuja kuleta habari baada ya kuisha kumtupa Yusuf alayhi salam katika kisima, shimo kubwa. Sasa hivi anakuja kuambia babake, tupe ndugu yetu tumpeleke ili na yeye apate chakula kama sisi, kwa sababu huko Misri tumekataliwa kupewa chakula tena, na katika njaa iliyokuwepo tumekataliwa kupewa chakula mpaka tumpeleke ndugu yetu. Na mtoto mkubwa alikataa kwenda nao kurudi, kasema mimi madhali tumeambiwa hapa lazima tumrejeshe mtoto, na mtoto huyo amezuiliwa. Kipimo cha Maliki kimekutikana katika mzigo wake, kwa hivyo amezuiliwa na mfalme hapa na huyu waziri Yusuf, bila kujua kama ndio ndugu yao, na akasema kwamba tutamzuia, hatumtoi. Mtoto mkubwa amewaambia ndugu zake, nendeni nyinyi, mimi nitakaa hapa mpaka Mwenyezi Mungu aniamulie au babangu aniruhusu nirudi. Ama mimi sitaweza kurudi kwa sababu ahadi niliyoweka kwamba lazima tumrejeshe ndugu yetu, Na leo ndugu yetu amezuiliwa huku kwa sababu ya uwizi, kwamba kimeonekana kipimo kile kibaba cha mfalme kimechukuliwa, kwa hivyo amezuiliwa, yuko kizuizini. Mimi sitorudi mpaka babangu aniruhusu. Nyinyi nendeni mwambieni baba kwamba tumezuiliwa na hatuwezi kuja mpaka ndugu yetu tumpeleke. Na kwa hivyo Yaqub akasema, amesema Yaqub, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia innahu huwa alalimu alhakim. Yani alisema Yaqub, hakika nafsi zenu zimekushawishini nyinyi kwenye jambo fulani mmefanya. Fasabrun jamil, subira ni njema, nitasubiri kama ilivyotokezea kwa mwanangu wa mwanzo na sasa hivi na wa pili huyu, nitasubiri. Fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia, asa Allah subhanahu wa ta'ala akaniletea watoto wangu wote pamoja jamian. Sasa hivi mshakuwa sio wawili na watatu, yule mkubwa aliyekaa kule Misri asirudi pamoja na ndugu zake. Akasema asallahu an yatiani bihim jamia innahu huwal alimul hakim, hakika yeye ndiyo mjuzi wa kila kitu na kila kitu anafanya kwa hikma. Hapa aliondoka kidogo kwa wanaye, kakaa pembeni, watawalla anhum, baada kujitenga na wao. Waqala ya asafa ala Yusuf, na masikitiko hapo yanaendelea. Wa asafa ala Yusuf, masikini Yusuf. Alasaf, masikitiko makubwa sana. Wa asafa ala Yusuf wabyadat ainah, wabyadat ainahu min alhuzn, mpaka macho yake yakapiga weupe kwa huzuni. Naam, sio weupe kwa kung'ara, bali weupe kwa maradhi, mpaka na hawezi kuona tena. Wabyadat ainahu min alhuzn fahuwa kadhim, na alhali huku akizuia habari zote alizokuwa nazo. Lakini watoto wanamwona kama baba yao na kichaa tena, bado anamkumbuka Yusuf mpaka leo, miaka iliyopita yote toka kupotea mpaka leo. Imekuwa huyu kuchukuliwa mtoto wa pili Binyamin, imekuwa kama imechokoza mambo. Qalu, wamesema nini hawa? Tallahi taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Walisema nini hawa watoto? Wallahi tallahi, yani bimaana wallahi, huwachi bado kumkumbuka Yusuf. Tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradha, mpaka umekuwa mgonjwa au uwe mgonjwa, au takuna min alhalikin, au kuwa miongoni mwa waliohiliki, waliohilikika, walioangamia. Ugonjwa huu uko njiani, lakini ndo ndakupeleka mpaka mwisho, utakuwa dhaifu tena mpaka ufe. Utakuwa katika huzuni hii mpaka huzuni hii kufikishe pabaya. Hapo tena akasema kwa kuwajibu watoto, kila mmoja yuko katika bonde lake, huyu yuko katika bonde na wale wako katika bonde. Kama wanasema Waarabu, wanasema anta fil wadi wa ana fil wadi. Yani Yusuf ana mambo anayojua kwa muda wake, hawa hayajui. Ndipo akasema qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, napeleka shakwa yangu, masikitiko yangu, namshtakia Mola wangu, huzuni zangu ndio yeye, hakuna kushtakiwa ila Allah. Binadamu mwenzangu atanisaidia nini? Bali watanicheka pengine, lakini wakusikitikiwa ni Allah. Wanasema shikayatul amri ila Allah launun min alibada, launun min ibadati llah, kule kupeleka masikitiko yako, na dalili ndio hii aya, shikayatul amri ila Allah, Jambo lolote ukimshtakia Mola wako basi ni aina ya ibada. Usishtaki kwa mtu yeyote. Ukipewa mitihani na Allah, Allah anakupa maksudi, anataka urejee kwake. Ikikufika jambo, rudi kwa Mola wako. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, lau ingeliwafika shida tabu yote, wakatadharra na kunyenyekea kwa Mola na kuomba. Mwenyezi Mungu anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Mwenyezi Mungu akikugusisha na madhara basi hapana kukuondolea ila yeye. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi, na kama akikutakia kheri hakuna yote aweza kurudisha fadhila yake Allah abadan. Yusibu bihi man yashau min ibadihi, haya huyafikisha kwa mtakaye katika waja wake. Wa huwa al-ghafur ar-rahim, na yeye pia mwenye mwingi wa kusamehe, mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Huyu ndio Allah. Mashtaka yako yote yapeleke kwake. Usimshtakie mtu kaambia mimi hivi mimi hivi, kama kwamba unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa watu binadamu. Akufanye nini? Anasema idha ibtalaitu abdi mu'min fala yashku. Hadithi ndefu yani, yoyote nikimpa mtihani asiende kunishtaki, fala yashkuni inda nas, asiende akenda akani kama kwamba nakwenda kunishtaki kwa watu. Na ndivyo watu walivyokuwa wakiumwa, wananyamaza kimya, akiulizwa anasema naam bi khair. Kwa hiyo kwa hali hii taabani naumwa, akasema naam. Nikisema kwa naumwa hichi na hichi, kana namshtaki Allah kwa kunipa ugonjwa. Saidina Ali alikuwa anaumwa siku moja, anapiga kelele kwa maumivu. Hata mmoja anaambia, ya Abul Hasan atatawaja, unapiga kelele na kama kwamba unashtaki kwa Mola wake. Akaambia la, ana la ashjau ala Allah, sina ushujaa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ndio ni katika unyenyekevu na kushtaki huzuni zangu kwake, inama ashku bathi wa huzni ila Allah. Na aliposema wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, mimi ninajua kutoka kwa Allah msiyojua nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu anajua watoto wake watarudi, watarudi tu. Kwa nini? Kwa sababu ndoto aliyohadisiwa na mwanawe kuona ahada ashara kaukaban washams walqamar, nyota 11 na jua na mwezi zikimsujudia, raaituhum li sajidin. Sasa ndoto hii bado haijatahaqaq, haijatokezea jawabu lake, na madhal Yusuf ameota, bila shaka Mwenyezi Mungu atatuonesha maana ya ndoto hii, na kwa hivyo anajua, anasubiri, kwa hivyo lazima atarudi na atafurahi tena. Kwa hivyo hata katika kushtaki kwake, na anajua kwamba Mwenyezi Mungu atatekeleza ahadi aliyoweka, kwa sababu anasubiri jawabu ya ndoto. Hata ndo baadaye akaambia watoto wake, sio kwa masikitiko kwamba mtu ameshapoteza watoto, lakini kwa hope kubwa kwamba watoto wake watarudi. Hata walipokwenda tena akaambia, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, enyi watoto wangu nendeni mchunguze chunguze kuhusu habari ya Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Anayekata tamaa rehma za Mwenyezi Mungu ni makafiri. Wala yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Fatahassasu, kuna kauli fatahassasu na fatajassasu. Ujasusi ni kuchunguza kwa jambo kwa kusudio baya, mara nyingine huenda kawa uzuri, lakini fatahassasu, tumia ihsas zako zote, sensi zako zote kwa kutafuta habari zao. Sikilizeni huku na huku, tazameni huku na huku, nuseni nuseni huku na huku. Almuhimu msiwache njia ya kutafuta ili mpate kuwaona ndugu zenu mrudi nao. Kwa hivyo hii ilikuwa ni aina ya ibada kwa Yaqub.
Alayhi salam, inama ashku bathi wa huzni ila Allah. Mtu yeyote anapokuwa na shida, anapokuwa na matatizo, masikitiko yake, elekea kwa Mola wako, sali sali, ud'uni astajib lakum. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su, nani yule mtu mwenye shida anapomwomba, nani anayemjibu isipokuwa yeye na kumwondoshea shida zake? Kwa hivyo tujifunze kutokana na aya hii kwamba mtu anapokuwa na shida aisome aya hii, awe anamwomba Mola wake, sema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. وبهذا نكتفي، والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.